Mheshimiwa Mwenyekiti, lipo jambo hili la daftari la wanachama, tunaomba pia utuzindulie, lakini mfano baada ya kufungua utaliangalia, utalifikiria na utawaambia jambo hili umelipokea au haujalipokea, kwa sababu jumuiya hizi ziko chini yako. CCM oye! Naomba kuwasilisha. Mwenyekiti wa wazazi, naomba nikukaribishe ili umkaribishe sasa mwenyekiti.
CCM oye! Uchungu wa mwana. Mheshimiwa Mwenyekiti, zoezi linalofuata la kuzindua madaftari yetu haya. Lengo la daftari letu kwenye uchaguzi wetu kuanzia matawi, tumekuwa tukikutana na changamoto nyingi sana, kwamba saa nyingine watu wanachezea zile rejea, mtu anafutwa anapachikwa mwingine. Kwa hiyo tunataka kila tawi, kuanzia kwenye tawi mpaka kata, matawi yalete kata, kata zilete majina yote na wale wanachama wazazi, ili panapotokea mgogoro tuwe na ushahidi pande zote mbili, kuondoa migogoro isiyokuwa na maana. Inafikia mahali watu wanachukia jumuiya, wanakichukia chama kwa sababu ya migogoro isiyokuwa, kwa sababu ya maslahi binafsi. Mtu anataka kuongoza, anajua huyu anitaki, anamfuta jina lake, anapachika jina la mtu anayemtaka. Sisi kama wazazi ndio tunasimamia maadili, tunasimamia malezi na mazingira, si ndio hivyo jamani? Tukawe jumuiya yenye mfano, sio jumuiya ambayo inasababisha vurugu na maneno maneno. Sawa jamani? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeandaa hili kwa sababu ya karibu sana.
Mheshimiwa Mwana, Mheshimiwa Mwenyekiti, nami nishukuru kwa kazi kubwa mnaoifanya na ubunifu ambao mpo mnaofanya katika wilaya yetu, na naamini hii ni njia sahihi ya kuona kwamba tunaondoa nongwa na hasada katika maeneo yetu. Kwa hiyo niko tayari kufungua hili daftari la wanachama. Tukae. Uchungu wa mwana. Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee tena kuwapongeza na nimeona madaftari yako matatu na kila jimbo na daftari yake. Kuna jimbo la Segerea hili hapa, jimbo la Ukonga hili hapa na jimbo la Ilala hili hapa. Na daftari hili ndani yake kuna patikula zote. Kuna namba ya kadi ya kawaida na namba ya kadi ya elektroniki, tarehe yako uliosajiliwa, jina la mwanachama, tena kuna kadi ya Chama cha Mapinduzi na kadi ya jumuiya ya wazazi na kadi ya NIDA. Kwa hiyo daftari ambalo limekamilika na linaweza kuwa kama document maalum ya uthibitisho wa wanachama wa jumuiya ya wazazi kwenye ngazi ya matawi ambao kata imeokotoa na hatimaye wilaya ikapata fresh kabisa. Kwa hiyo nashukuru na niendelee kuwapongeza. Lakini ndugu zangu, madaftari haya lengo kubwa tuongeze wanachama. Pia jumuiya ya wazazi, licha kuwa tu kuongeza wanachama jumuiya ya wazazi, lakini ikiwa jumuiya ya chama ina wajibu mkubwa wa kutafuta wanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Kazi hiyo ni kazi ya muda wote, na tukiwa na wanachama wengi ndio tunakuwa na akiba ya askari wengi kwenye vita. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia madaftari haya yasiwe empty, yajaye wanachama Chama cha Mapinduzi na pia wanachama wa jumuiya ya wazazi. Lakini kuna nyingine ambayo nilisahau Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati anakuja mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kata Ilala, yako maneno ambayo amezungumza mwenyekiti, katibu wangu wa jumuiya ya wazazi wa wilaya, na katika hotuba yangu niliiweka, lakini nimesahau. Niombe ndugu zangu, hasa makatibu wa EMAU, tunataka jumuiya ya wazazi iende kisasa, iende kisasa. Na haya nitazungumza kwenye baraza la UWT, lakini nitawaambia na jumuiya ya vijana, lakini nitazungumza kwenye chama. Twende kwenye IT, tutoke nje kwenye magrupu yetu makada wawili, si wananchi wetu, tutoke kule kule, tunaambiana wenyewe kwa wenyewe. Sababu zamani Mheshimiwa Mwenyekiti, yako maneno fulani basi mazuri sana, lakini pale lugha ya kawaida kwamba mtu anajitekenya afu unafanya nini? Unacheka mwenyewe. Mfano wa kata Ilala ni mfano mzuri. Naomba makatibu EMAU tufungue page, tufungue ukurasa kwenye Facebook, kwenye Insta na hata kwenye Twitter, tutangaze jumuiya yetu ya wazazi, tutangaze chama chetu. Lakini makada mule ukiangalia yuko Muba, yuko Frank Mangati, yuko Side, yuko Masamaki, tuko wenyewe mule ndani tunaambiana, wewe tunacheka mule mule, nje hatutoki. Mtu unaona anatoa kabisa maneno kidogo kwa zaidi, lakini ndani anaangalia Muba. Yaani badala kuna watu wa nje tunaangalia wenyewe. Ndugu yangu Frank Mangati anakwenda kwenye kata Pugu pale tawi gani sijui na Makanga, yeye mwenyewe anaangalia Nusura, anaangalia Masamaki. Watu gani wa wilaya nyingine wataona? Wananchi wanaona, wananchi wa nje. Kwa hiyo nashauri Mheshimiwa Mwenyekiti, hasa makatibu wa EMAU, isiwe tu kazi ile ya mazingira na twende kwenye mitandao, tutoke nje ya chama. Makada tuwemo, lakini tuwe nje kabisa ya chama. Kwa hiyo mfano wa kata Ilala ni mfano wa kuigwa, na naomba wote tufanye vile. Bahati mbaya.